Karibu sana
Oh, nashukuru sana.
na hongereni sana
Na
Oh, kwa ushindi sio?
kabisa kwa ushindi wa chama.
Kwa ushindi wa chama. Ndio.
hongera kwa yote mawili maana yake, of course, kwa maana ya mchakato wenyewe kwanza kuufanya mkaumaliza vizuri pamoja na ushindi ambao mmeupata na ushindi wa chama. Maana kuna shindi zote mbili.
Kwa kweli nashukuru kwamba kila nilipopita jana watu wamefurahia sana ile transparency. Kwa kweli nafikiri kama kuna kitu ambacho mwenyekiti alikifikiria kizuri ni kuweka transparency ile ile katika uchaguzi, na hiyo inaonyesha kwamba demand yetu ya tume huru ya uchaguzi maana yake nini. Kwa kweli ile imetupa heshima na sifa sana. Nafikiri ilikuwa ni muhimu kwenda kwenye uchaguzi kwa njia hii, kwa sababu mara kwanza hata mimi nilipoona misuguano imekuwa mikali sana, na mimi nilikuwa natumatuma watu wajaribu kumwambia mheshimiwa mwenyekiti labda ajitoe, yani kihofia kwamba akianguka heshima yake labda itashuka kidogo. Lakini nafikiri kama yeye kama mwasisi kwa kipindi ambacho amekuwa kwenye chama na kama kiongozi kwa miaka 21 akuchukua riski ya kwenda kwenye boksi kwa jinsi ambavyo mchakato ulikuwa na tense, alafu akaamua kuweka uchaguzi kuwa kwa kiwango kile hadharani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafikiri imeongeza legacy na heshima yake.
Na heshima yake.
Ukiniuliza mimi, imeongeza legacy na heshima yake kwa sababu it was too risky, lakini kwa chama sasa imekuwa ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo nafikiri jambo limemuongezea heshima zaidi kuliko kumwangusha.
Kabisa.
Ndio.
Kuna of course kama unavyosema kwamba ukiangalia of course wingi wa watu, umma wa Watanzania wame appreciate, to be honest, wame appreciate process ambayo Chadema mmeifanya, na uhakika kwamba pia hii ni kitu ambacho kimewatengenezea uhalali wa kesho kesho kutwa mtakapokuwa mnazungumzia kuhusu huko sasa kwenye chaguzi za kitaifa, na hakika kuna namna fulani mtakuwa mna uhalali wa kusema hivyo kama kuna marekebisho ambayo mnataka yafanyike. Lakini kwa sababu umeanza kwenye hili la mchakato wa uchaguzi, natamani kufahamu kwa mtazamo wako huu wazi ambao ulitengenezwa chini ya mwenyekiti ambaye bado alikuwa ni Freeman Mbowe wakati uchaguzi unafanyika, ni yeye mwenyewe utashi wake ama kuna mazingira pia ya pressure kuna namna yalimlazimisha pia aandae uchaguzi ambao utakuwa huru?
Ukiwa mwenyekiti wa chama unakuwa na nguvu sana.
Ndio.
Na kumbuka mwenyekiti alikuwa anaungwa mkono karibu na wenyeviti wote wa kanda, karibu kanda 8 ama 9 za chama chetu.
Ndio.
Na tuna kanda 10. Tuna kanda 10. Nafikiri kanda kadhaa zijafanya uchaguzi kule Mbeya, nani Zanzibar.
Ndio.
Kwa mwenyekiti aliungwa na wajumbe na wenye viti wa kanda karibu zote. Sasa na bado alikuwa ni mwenyekiti wa chama taifa, na alikuwa na almost central committee yenye watu wengi wapya ambao ni watu walikuwa na believe kwake.
Ndio.
Kwa angeamua kuwa na uchaguzi ambao hauna kiwango kile cha uhuru, lakini pia uonekane uhuru, mwenyekiti angefanikiwa. Lakini nafikiri baada ya kelele ya hii kuwa neck to neck uchaguzi, nafikiri hekima ilimuongoza kwamba ikiwa uchaguzi hautakuwa na transparency, mimi my thinking alivyoona naona na nafahamu, labda pengine kama uchaguzi hautakuwa na transparency ya kutosha na ikatokea nikashinda, alafu yakatokea malalamiko kidogo sana, naye alikuwa amekaa kwenye steering muda mrefu sana, anahisi ingeweza kuharibu image yake mo na image ya chama mo, na ikiharibu image ya chama umeharibu future ya nchi, kwa sababu ukiua chama cha upinzani ambacho kimeshakuwa imara kama Chadema Israel.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri aliona transparency italinda zaidi mchakato, kwa sababu uchaguzi ulikuwa ni kampeni zake zilikuwa ni neck to neck sana. Unakumbuka tu uchaguzi ulikuwa neck to neck sana sana.
Yes. Lakini unakubali kwamba ile pressure ambayo mliitengeneza na wanachama wenzenu kuna namna imesaidia pia kwa sehemu kuwalazimisha kuandaa mchakato wa uchaguzi ambao tumeuona.
Yeah, yes, nasema ile neck to neck ilifika mahali hii kampeni haikuwa rahisi.
Ndio.
Nikwambie kabisa, haikuwa rahisi kwa mtu yote, haikuwa rahisi kwa Mheshimiwa Lissu, haikuwa rahisi kwa Mheshimiwa Mbowe, haikuwa rahisi hata kwa sisi ambao tulikuwa tuna back team.
Ndio.
Mimi kwangu ilikuwa ni kampeni, ni kampeni ngumu sana nishawahi kufanya katika maisha yangu.
Mlipata nafasi hapa katikati wakati wa mchakato wa kuzungumza na mwenyekiti?
Mimi
Yes.
sikuwahi kukutana naye. Nafikiri hatukuwahi kuwa tumekutana na mwenyekiti kabisa. Mimi nimekutana na mwenyekiti juzi wakati nakwenda kuhesabu kura. Kumbuka mimi nilikuwa sio mjumbe wa kamati kuu tena na sikugombania nafasi yangu ya kanda.
Ndio.
Kwa maana yake nilikuwa sina access ya vikao. Kwa nilienda, mimi niliingia kwa mara kwenye ule mkutano kwa sababu Lissu alinitambulisha kama wakala wake wa kulinda kura zake. Ya, na nishtuka kidogo pia.
Alikuwa amekuandaa au ni?
Hapana, nilipigiwa tu simu na msaidizi wake ananiambia, "Mheshimiwa uko wapi?" Nikamwambia mimi bado niko hotelini kwa sababu nilikuwa napanga nilale tu. Nilale kabisa. Hata ninywe dawa za usingizi nilale kabisa.
Na wewe ucheki kwenye TV kama sisi.
Au niliamua ikifika jioni nikamate ndege niende zangu Arusha. Nilikuwa na pressure fulani na tension fulani kwa sababu yeah. Kwa baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa Mheshimiwa Lissu amekuchagua kuwa wakala wake.
Okay.
Kwa nikasema wakala? Basi nikaenda wakaniletea kitambulisho, ndo nikaingia ndani kwa mara ya kwanza nikamsalimia. Tulikuwa tujaongea. Nikamsalimia kwa hofu lakini. Kwa sababu he's my brother.
Yeah.
He's my brother na mimi nilienda naye neck to neck sana. Yeah. He's my brother kabisa. Yeah.
What happened? Mimi wakati ulipokuwa kimya, yani kama ingekuwa ni betting, walisema Muhindi angekuwa shakula hela yangu. Kimsimamo nilikuwa naamini Lema anaweza kuwa upande wa Timu Lissu, lakini kimahusiano nilikuwa nakataa. Nasema hakuna namna Lema anaweza kuwa upande wa Timu Lissu. Yani kimahusiano, na mahusiano bwana yana nguvu wakati mwingine kuliko msimamo. Kwa hiyo kiukweli ulini surprise ulipotoka na kusapoti upande wa pili. Nini kilitokea? Wewe na mwenyekiti wapi mlianza kupishana?
Unajua kuna confusion ya maneno.
Ndio.
Kwa mfano mimi watu wanasema ni radical. Mimi sio radical. Ila sio radical, ila nafikiri napenda kuona vitu vinatokea kama tunavyoamini kabisa. Na bahati mbaya sana watu wenye mifumo hiyo ya fikra waonekana ni radical sana. Na ukiona kwa mfano Lissu, Heche, Lema, ndio maana watu walikuwa unaona umesema kwamba nilijua wewe msimamo wako utakuwa wa na Lissu, lakini mahusiano utakuwa nini.
Yes.
Na nilitaka kuchagua side. Nilitaka kuchagua side ya kukaa kimya.
Ndio.
Na nilisafiri. Baada ya uchaguzi wa tarehe 27 mimi nilisafiri kwenda kumuona mke wangu na watoto. Lakini nilijiuliza kitu kimoja, na kuwaje neutral kwenye mazingira kama haya? Kuna vitu naamini kabisa kwamba mwenyekiti ana skills nyingi sana za leadership. Lakini niliona kabisa kwamba tunamhitaji mtu tofauti kabisa, ni mtu tofauti na tunamhitaji mtu wa style ya Lissu.
Ndio.
Na hiyo pia ni leadership skills kwamba tunahitaji mtu ambaye ni more activist, kwa sababu niliangalia chaguzi za 2020, kaangalia chaguzi zinazokuja, na kila ukiongea na mwenyekiti mkiwa naye unagundua kabisa kwamba mwenyekiti ana siasa nizo nazo mimi. Na mimi nikasema kwamba nafikiri to change approach. Sasa niliamua mwanzo nikae labda kimya.
Ndio.
Niliamua mwanzo labda nikae kimya pamoja na mambo mengine mengi, lakini sidhani kama ni sawa sawa kuyasema kwenye vyombo vya habari. Niliamua nikae kimya kabisa. Lakini baadaye nikaona ile kukaa kimya itanigharimu. Moja, hata kama nilikuwa namuunga mkono Lissu,
Ndio.
alafu ninakaa kimya, huo uungwaji mkono unabeba chembe za unafiki. Unabeba chembe za unafiki. Sijui kama unanifahamu ninavyosema.
Na au umsaidii kwa sababu wewe kama mtu mwenye ushawishi manake
Alafu simsaidii. Lakini Kuna neno jambo lingine lilikuwa linaniumiza sana kwamba watasema huyu anamuunga mkono Lissu lakini hawezi kutoka public kwa sababu ni Mchaga.
Akasema.
Na kwa sababu ni Mchaga, na sisi katika jamii yetu, to be honest, katika jamii yetu sisi kuna kitu tuna ubuntu. Sio kwa nia mbaya, yani tuna mshikamano ambao ni very organic, ni very organic.
Mna mshikamano.
Sasa na mimi natoka Machame, mwenyekiti Mbowe anatoka Machame, na family we know, tunafahamiana kwenye level ya family vizuri kabisa kabisa.
Ndio.
Hamna jambo lake sio jambo langu la kifamilia, hakuna jambo langu la kifamilia ambalo sio jambo lake.
Ndio.
So he's uncle to my kids. Sasa nikitoka, nisipotoka, huyu hajatoka kwa sababu ndugu yake. Na kuna vitu vya pishana na kuna ambavyo sitavisema, lakini vya siasa. Nikasema hapa ni lazima nitoke. Nitoke na nionyeshe kwamba mwelekeo wa sasa wa chama chetu na nchi yetu ulivyo, nafikiri Mheshimiwa Lissu anaweza kutuongoza. Anaweza kutuongoza akawa mwenyekiti wetu wa chama. Na wakati najaribu kutoka nilifikiria nitokeje, ndo nikafikiria nitoke kwa kusema ule ukweli ambao nafikiri ulikuwa behind the curtain.
Yes.
Yeah, nikasema behind the curtain kwamba nisema jamani, hebu excuse me, kuna haya mambo hapa na nafikiri tunahitaji mwelekeo mpya. Lakini ni decision ngumu ambayo nimeshawahi kufanya katika siasa zangu kabisa. Siku nimeita waandishi wa habari.
Inaweza kuwa ngumu kuliko zote.
Yes, ilibidi hata niende kuongea na wazazi. Kabisa nilienda kumwambia baba na mama.
Wazazi wako wewe?
Ilibidi Kabla ya press.
Hiyo ni baada ya press.
Kabla.
Ilibidi niende niambie baba na mama, na mimi nafikiri tunatofautiana na mwenyekiti katika mitazamo ya sasa ya uongozi wa chama. Na ninataka nita exit na nitamtangaza hadharani kwamba namuunga Lissu mkono. Ya, niliongea na mke wangu kwamba bwana, mimi namtosa kaka. Namtosa kaka. Ili niliona ilivyokuwa. Sasa itakuwaje? Unajua sasa itakuwaje, nafanyaje hivi na hivi?
Mashaka mengi.
Sasa kama ni hivyo, tafute wazee, labda yeye atoke. Sasa mkimwangusha itakuwaje? Hivi nikasema. Lakini pia as a brothers Arusha na hapa Dar es Salaam nilitafuta brothers zetu ambao tunaishi kikundi ambacho tunaheshimiana, niliwaita. Then tuka have some nyama choma na drinks, nikamwambia jamani, nikawapa more reasons.
Walikuelewa?
Tulikubaliana kutokuelewana, lakini niliwaambia kwamba hichi ndio tutachokifanya na nitafanya press siku za karibuni, nitaenda public kwamba na muunga mkono Lissu na nitamtafutia Lissu kura na Lissu atashinda.
Safi sana. Kwenye of course naelewa kwa mazingira tulionayo ya leo, kwa maana kuanzia jana na leo, hata mimi ningekuwa kwenye nafasi yako, kuna vitu vya nyuma ambavyo nisingependa sana kurudi huko. Lakini kwa faida ya wadau wetu pamoja na kuna vitu ambavyo wanatamani bado kuvifahamu. Especially kwenye kuna kitu kimoja ambacho ulikisema na nadhani mimi binafsi pia nilikielewa sana kwenye wakati unafanya zile press conference zako. Ulizungumzia namna ambavyo ukikitazama chama zile uliziita brands, kwa maana ya watu maarufu wenye ushawishi, sio wengi kiasi hicho, kiasi cha kuanza kutengeneza mazingira ya kuwaweka pembeni. Nini kilitokea kwa mwenyekiti? Mlipishana wapi? Wewe, Msigwa, Heche?
Wakati tunaongelea about kuhusu brand, sio tu kwenye siasa, kwenye maisha, biashara, corporate yoyote, hakuna kitu cha kuchunga kama brand.
Ndio.
Nike ni t-shirt ya kawaida kabisa ya cotton. Ukienda kununua Nike kwenye shop ya Nike ni t-shirt ya kawaida kabisa, ya kawaida kabisa. Ukisoma lebo pale zile combination zake huwa ni unakuta 100% labda 60% polyester, asilimia ngapi.
Yes.
Nike huwa wanauza ile alama,
Yes.
na ile alama imejengwa na watu. Unaona kina Jordan, yeye Jordan raba ni Jordan. Ukienda Coca-Cola hivyo hivyo ni brand. Coca-Cola nafikiri ni kinywaji kinaweza ikawa riski kuliko vinywaji vingine vyote, if you ask me. Lakini brand yake ni kubwa sana.
Na ukiangalia kwa mfano hao kina dada wanafahamu, mtu anaweza akaenda kununua begi Louis Vuitton labda dola 2500, begi ya kawaida sana, lakini ananunua ile LV. Namuona akavaa Gucci miwani.
Ndo mambo yake Feti.
Amevaa Gucci miwani. Ni miwani ya kawaida kabisa, lakini amenunua lile, unaweza kuta ile miwani amenunua dola 1500 lakini kuna miwani unaweza kuna au 2000, lakini kuna miwani hapo Kariakoo unaweza kununua dola 300 na mtu dola 20.
Kabisa. Kwa Feti sishangai.
Sasa brand is very powerful things katika dunia yote, katika siasa, katika biashara, hata kwenye radio hapa. Yani ili uendelee ku maintain clouds, kuna watu lazima uwe nao kwenye room. Lazima uwe nao kwenye room, na hao wanaangaliwa potential zao, skills zao, more than yani zaidi ya vitu vya kawaida.
Yes.
Sasa kwenye chama cha siasa sisi tumeondokewa na watu wengi sana. Na ukweli ni kwamba hata hili jambo nishie kudiscuss na mwenyekiti kwamba exit ya Dr. Slaa haikuwa na faida kwetu.
Kuondoka kwa Dr. Slaa Ndio.
Haikuwa na faida kwetu. Kwa sababu hata mwanachama mmoja wa kawaida akiondoka huwezi kupata faida. Hata baada ya kumuondoa tulivyomuondoa Zitto na kina Kitila, haikuwa na faida kwetu. Ni wanachama na ni namba. Na sasa nafahamu kilichotokea kwenye mazingira yetu sasa ya kisiasa. Na ndo kama nilivyoeleza kwenye press yangu. Sasa nasema mbona tunakuwa against kwamba if for example kwa commitment yangu kwenye chama mimi naweza nikawa natengenezwa mkakati wa kuni exit ama H ama Lissu ama nani. But mimi I'm not a brand, lakini watu wanaponiona kwamba huyu ni mtu prominent katika chama na katika jamii, ninafikiri kuna haja kama ambavyo tunamuona yeye. Na hili ni muhimu sana kwenye siasa. Kwa sababu ugumu ukubwa wa chama ni umuhimu wa wale watu walioko ndani ya kile chama, misimamo yao, uwezo wao kufikiria, commitment zao, namna gani wanakabiliana na serikali. Sio rahisi, sio rahisi. Kukabiliana na serikali haijawahi kuwa kazi rahisi hata siku moja. Sasa kuna mambo yalitokea ambao nilifikiri mimi kwamba hayakuwa sawa sawa, na alinitisha zaidi kwa watu ambao walikuwa yanawatokea kwao.
Okay. Tunabiduka kidogo Feti.
Tutarejea hapa muda mrefu.